Karibu sana mtazamaji wa HotBiz TV. Niko na Salum Yanga, tunatokea hapa maeneo ya stesheni Kaburi Moja. Tumekuja kuzungumzia kuhusiana na masuala ya sajili ambazo zinabamba sana Young Africans. Kubwa kuliko kocha wake amesema kwamba amemwambia uongozi wa Young Africans anahitaji maboresho makubwa yafanyike kwa Ann Boyeli pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Naamini Young Africans msimu ujao utakuwa ya moto sana. Eh bwana Salum.
Naam.
100 chini ya 100.
Plus. 100 chini ya 100 plus. Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kumekucha vizuri Jumatatu ya leo na makucha yake yenye kila raha mjini hapa. Kwa hiyo nimshukuru Mungu, lakini niwashukuru wadau wangu kutoka pale Kilombero Sugar, wakiongozwa na Bwana Mdelwa. Nawaambia tunapambania Yanga, Yanga ni moja. Niambie mzazi.
Bwana, umemsikia kocha anadai kwamba sehemu ya Ann Boyeli na Prince Dube iboreshe zaidi. Wewe umeangalia kikosi cha msimu huu, performance ya Dube pamoja na Boyeli, pengine anayoyasema kocha ni mazuri zaidi kwa ajili ya kikosi cha Young Africans au kocha ana namna yake mwenyewe anahitaji kufanya mambo yaende vizuri Young Africans?
Kwanza mimi niseme tu kwamba yule ni kocha mkubwa. Ni kocha mkubwa ambaye kocha anahitaji mafanikio. Na ameona kabisa mafanikio anaendelea kuyapata akiwa Yanga Afrika. Klabu ambayo ina uongozi bora, ina wachezaji bora, lakini na mashabiki bora. Kwa hiyo ni vyema akatimiza ndoto zake kwa kuendelea kupata wachezaji ambao wanaendeleza ubora wake. Kwa hiyo swala la kusema anahitaji nguvu au maboresho katika maeneo haya mawili ya Bwana Boyeli na ndugu yangu huyu Prince Mpumelelo, mimi nafikiri ni jambo zuri kuonyesha kwamba anaitakia mema klabu yetu na yeye kutaka safari njema kufikia nchi ya ahadi.
Unavyomuona kocha kwa mechi ambazo amecheza ni mpya kocha, kwa falsafa yake unadhani Young Africans ataifikisha nchi ya ahadi?
Falsafa yake mimi nafikiri tumeikubali. Mimi binafsi nimeikubali kwa sababu tulikuwa na kocha Folz hapa katikati. Watu mpaka tunaulizana tunatumia mfumo gani na kikosi kila siku hana. Kwa muda mchache kabisa. Na timu alikuwa nayo kwa tangu tulikuwa pre-season, sio? Lakini hakuweza kupata kikosi na hakuweza kufanyia namna gani. Alikuwa anakwenda kwa nguvu ya Yanga tu. Umeelewa? Lakini kocha amekuja bwana Pedro, amekuja kipindi kifupi. Tumeona kikosi, unaona mchezo na matokeo. Unaona mchezo na matokeo. Ndio maana sisi tunaamini tumepata kocha bora katika kipindi bora akiwa na wachezaji na uongozi bora.
Bwana, kuja kwa Pedro Gonçalves, Young Africans wanafaidika kiasi gani kwa kocha kama yule kimataifa?
Kwanza kuna nepa kama hivyo unavyoona. Kwa kuna nepa vizuri, unaona vitambi vinakaa, vitenge vimekaa mahali pake. Lakini Young Africa inafaidika, tunatoka kuna ile soka la mashaka. Kuna soka la mashaka, unakwenda soka la uhakika. Unajua unaingia kwenye mechi umeshika roho namna hii. Yaani ufahamu dakika 45 za kwanza inaendaje, dakika 90 itaishaje. Lakini leo unaingia kwenye mechi unaongeza dakika 90, si kama matokeo tu. Kama kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Kwa hiyo peke yake.
Soka la mashaka ni soka gani hilo?
Soka la mashaka, soka ambayo haujui utafunga saa ngapi. Yaani mchezo unachezwa, yaani huoni timu ikimove. Unaona timu na huyu yuko hapa, yuko hapa, lakini uelewi ni, lakini timu unaiona hii inatafuta jambo, inafika mpaka uwani kwa mtu. Umeelewa? Huyu anatafuta jambo. Kwa hiyo ndio soka ambalo tunahitaji Yanga Afrika. Ambapo soka hilo ana Pedro katika Yanga Afrika. Kwa hiyo tunaamini kabisa Pedro kwetu ni kocha sahihi, wakati sahihi, na tunakwenda nchi ya ahadi. Hot Biz nakwambia.
Bwana, mmekuwa na rumors nyingi sana kuhusiana na wachezaji ambao mnahitaji kuwasajili. Mmoja wa wasajili ambayo inazungumzwa sana sasa hivi ni Mudau.
Ndio.
Nadhani umesikia Mudau, beki wa Mamelodi ambaye tegemei sana. Lakini inaonekana na anachukuliwa kwa bei kubwa sana. Baadhi ya watu wamekuwa kidoubt wakisema Young Africans hawana uwezo wa kumchukua Mudau. Unadhani Young Africans ikimchukua Mudau atakuja kuimarisha kiasi gani kikosi cha Young Africans?
Kwanza watu wanakuambia Yanga hawana uwezo kumchukua Mudau ni upande wa pili, ambao wanafahamu kabisa kama Yanga hii imechezea kachezea mara 6 katika Yanga hii, hivi aje kina Mudau waje wale wa Angola, umeelewa? Hawatoki. Kwa hiyo wana wasiwasi akifika bwana Mudau hapa wao mjini hawapo. Kama rudishe nyumbani vijijini Morogoro, Mvomero na maeneo mengine. Umeelewa? Lakini kwa swala la Mudau kuja Yanga, uwezo tunao. Umeelewa? Uwezo tunao, nia tunayo. Tunapokuwa na sisi tukimtarget mtu tunamhitaji. Kama nilivyokuambia hivi, msimu ujao, sawa? Huku na Pacome, huku na Mpanzu. Sawa? Huku na Ibrahim na nani na Abraham, na umeelewa? Morris Abraham, umeelewa? Tukitaka jambo letu kana kuhakikisha Yanga inakwenda pazuri, huyo mdau nani? What biz?
Kuna miamba umehitaja miwili hapo ya upande wa pili. Na unavyoniambia kwamba una upande wako Young Africans unanichanganya.
Mmeshaanza mazungumzo na Elie Mpanzu pamoja na Morris Abraham.
Sio tumeshaanza Hotbit, tumeshamaliza. Wewe ukiwa una hela mwanamke mzuri utamwita shemeji tu. Una hela mwanamke mzuri kwako shemeji.
Kwa Morris basi.
Unataka usitake. Kwa hiyo Moses Abrahamu mali ya Yanga, huyo Mpanzu kibisa wala ndio kabisa. Na ndio maana nakwambia alikuwa anacheza mwili uko Simba, akili iko wapi?
Yanga
Jangwani. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi tukija mpata mdau, tukipata mdau kwamba sasa hatuna mpinzani tena. Tunahitaji kufanya mama kubwa, klabu bingwa. Shida yetu ni klabu bingwa.
sio ligi ya ndani.
Ligi ndio tushamaliza, hatuna ligi, tuna mpinzani gani? Tubaki na watani wetu wa Kariakoo tu basi. Ndio majirani zetu wa Kariakoo basi. Lakini anashindana na nani? Wao wenyewe wajitambue wanataka nini? Mpaka msimu unaisha huko. Hawajui wanataka wachezaji, hawajui wanataka uongozi, hawajui wanataka nini. Sasa utashindana naye vipi?
Lakini kumbuka msimu uliopita mlizungumza hivyo hivyo, tunamtaka Mpanzu, Mpanzu yupo Young Africans, Makolo anajisumbua, lakini hatujaona matunda yale ambayo mlikuwa mnayazungumza, na msimu huu mmerudia tena kusema na mnamuongeza Morris Abraham. Salum Yanga, tuweke wazi. Ipoje, mbona tuelewelewi hapo?
Hotbiz, wakati tunamhitaji Mpanzu, sawa? Mkataba wake wa Messi ulikuwa ndo mpya. Umeelewa? Alikuwa amesha sign tayari. Tukao tumwache aendelee kuiva. Kwa sababu Simba sisi ni sehemu yetu, kituo chetu cha mazoezi, cha kufanyia kazi. Umeelewa? Kile kitabu ni kituo cha kukuzia vipaji. Kwa hiyo ukishaiva ndio unaletwa wapi? Yanga Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo tukaangalia kwamba aliyeiva nani kijana? Mwaka huu tumchukue Shabalala. Umeelewa? Kwa Shabalala na sisi furaha yetu kutoa jino gego pale pale panapouma. Umeelewa?
Na wanachukua Morris Abraham.
Naam. Ndio sio ngao yao. Sio nyingi sana. Sisi tutapita naye. Tukishapita na wale hawana kila atakayesema naye tunamwangalia msimu huu, tunamwacha msimu mmoja tu. Aiwe vizuri, tunachukua mzigo.
Kwa hiyo Simba Sport Club ni chuo cha kufundisha wachezaji na nyinyi mnaona.
Ni academy Yanga, ni academy Yanga. Hiyo haina wao wenyewe wanajua. Tena wao wanakilizana na akilizana kwamba nyie wachezaji wazuri mnachukua Simba wote. Ndio academy. Yanga kama Real Madrid. Ukicheza duniani kote kama hujafika Real Madrid, kama hujamaliza hujafikia hatua ile klabu kubwa hujafika. Kwa hiyo ukifika Yanga na wachezaji wote wanacheza kila yote waje Yanga. Ndio maana yake Hotbiz. Kwa hiyo wachezaji wote wa Simba wote akili zao wanatamani siku moja wa Yanga Afrika. Mkude huyu hapa. Kama hizo anachukua mafao yake, anatulia anajipanga tena hapa. Ndugu yangu Baleke alikuja hapa, kaondoka. Chama kaja hivyo. Kwa ni sehemu ambayo watu wanamalizia karia zao za mpira.
Tuje kwa Otos Baleke hapo, ni miongoni mwa wachezaji ambao analalamika sana Young Africans kuhusiana na mapato yake ya kifedha.
Ndio.
Kuna kitu gani kati ya Young Africans na wachezaji? Migogoro midogo midogo. Sasa ni kwa Baleke, Jean Otos Baleke anadai pesa Young Africans inasemekana na hamjampatia pesa.
Naam. Unajua kuna watu wanatumika vibaya.
Kwa nini?
Kizuri ndio kinachopigwa mawe siku zote. Yanga Afrika watu wanakaa wanafukunyua. Sawa? Kitu gani ambacho kitawakuza wao wakue? Kwamba wapate pa kusemea. Umeelewa? Hivyo Otos Baleke bado tangu ametoka Yanga lini? Kwa nini alungwe leo? Umeelewa? Wakamchoka chokoa ndugu yangu Andabwile pale, wakachoka chokoa wewe. Haya, hii ameshalipwa. Wewe unapata nini?
Lakini
Unazungumzia ni mali ya Yanga.
Salum, lakini pengine maneno ya watu ndo
Msikie, naam. Kwani babu unatumika? Mbona kama nao unatumika na wewe? Eh? Kama unatumika?
subiri kwa Salum.
Eh.
Pengine hao vijana ambao wanawasemea wachezaji ni miongoni mwa watu ambao wanatakia wachezaji mema. Maana tuliona ya Azizi Andabwile na kama ulivyosema amekuja kulipwa pale ambapo mashabiki wamepiga makelele mengi sana.
Kumtakia mema mchezaji acheze. Kumtakia mema sio hela. Huo wizi. Tena udanganyifu, utakashaji wa pesa.
Lakini imempatia pesa.
Anayekutakia mema mchezaji mema anatakiwa mchezaji apiganiwe acheze. Wao walikaa na Manula msimu mzima. Na kipa wa timu ya taifa nani alimpigania?
Lakini alikuwa
Kwa hiyo watu wasikie mpunga tu.
anadai pesa.
Wakae kwa Manula ndio kipa wa timu ya taifa.
Manula alikuwa anadai pesa.
Sawa?
Ndio.
Kwa nini walimnyima asicheze? Na wao kama wao wanatetea haki za wachezaji. Moja ya sifa mchezaji acheze. Kama wanamficha asicheze, wewe kirusi.
Hao wapo kwenye mapato zaidi na ndio maana aliingia kwenye mapato.
Kwa sababu wao ni wezi. Wao akili yao wanawaza pesa tu watu wa Simba.
Lakini Andabwile baada ya maneno si ndio mlimpatia pesa?
Andabwile alitoa maelezo ya kutosha kabisa mazuri kwamba yule shida ilikuwa na mtu wake. Sawa? Yule akamsubiri kipata pesa yangu ya huku nitakulipa. Yule bwana akapanga kama atakuwa alipwi, kaenda kalopoka juu. Na sisi tuko na utaratibu upo. Mchezaji hawezi kuongea na media ovyo ovyo. Utaratibu upo. Njoo mezani kuna jambo lako gani lipi? Sawa? Wewe bwana kaja, haya unamdai nini? Hiki hapa, anachukua hela yako imeenda. Sio Andabwile kudai Yanga. Yule anamdai Andabwile. Tumeshamalizana naye huko, biashara imeisha.
Na Baleke.
Mambo yanaendelea. Baleke pia kama kuna watu wanamtumia, aje waje mezani.